Mi naamini watu waliotangulia wanaweza wakakutokea na wakakupa maelekezo. Mie naamini hivyo. Kama Musa na Eliya walitokea pale kwenye mlima wakaongea na Yesu, unatakiwa unijibu, Musa na Eliya ni nani? Ni Mungu au walikuwa wanadamu? Maandiko yanasema wazi, Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye nyama kama sisi, mwenye feelings kama sisi, mwenye hamu ya mapenzi kama sisi. Lakini maandiko yanasemaje? He prayed earnestly. He prayed earnestly. Aliomba kwa bidii. He was a human being like you, like me. Sasa unamtofautishaje Eliya na mimi? Lakini maandiko yanasema hivi, Yesu akapanda kwenda kusali akiwa na mitume watatu. Alafu nini kikatokea? Akiwa anasali mavazi yakabadilika, na ghafla wakaonekana manabii wa kale wawili, Musa na Eliya. Manabii wa kale. Wa kale. Kwa nini watokee? Si wa kale hawa? Ile siku ya Yesu anafufuka, maandiko yanasema wakaonekana wafu, akafufuka na wafu wakaingia mtaani. Kwa ajili ya nini? Unaweza ukatokewa na baba yako mzazi akakwambia, mwanangu, usifanye hicho kitu. Sasa wewe ukitokewa na baba yako anakuambia acha, utasema wafu, hakuna mawasiliano ya watu waliokufa na watu walioko duniani, si ndio wanasema hivi? Sasa mbona Eliya akamtokea Yesu anampa maelekezo? Mbona tunamuomba Mama Maria, Mama Maria, mama wa Mungu atuombee kwa Mungu? Ana nguvu gani Maria ya kutuombea sisi? Kama Maria anaweza akatuombea sisi, kwa nini wewe usimuombe? Magufuli huko alipo aikumbuke Tanzania. Yule alikuwa labda alikuwa na dhambi, wewe ni Mungu, unajua mwisho wake. Hakuna mtu mtakatifu mwenye insurance ya utakatifu duniani isipokuwa Mungu ndo anajua nani atakwenda, ataingia, nani hataingia. Ndio maana mimi na kauli yangu nasema tuwape watu nini? Muda. Tuwape watu muda.